Watu 101 wakiwemo wanafunzi na walimu na mwalimu wa shule ya msingi wanapokea matibabu mjini Kitale kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kuendesha unaokisiwa kuwa kipindupindu. Watu hao ambao wanatibiwa katika hospitali ya Kitale Level 4 na ile ya Mount Elgon wanadaiwa kunywa maji yanayokisiwa kuchanganyika na maji taka. Usimamizi wa shule hiyo ulilazimika kuwapeleka wanafunzi hospitalini baada ya wanafunzi hao kulalamikia maumivu ya tumbo na kuharisha. Maafisa wa afya wamepelekwa katika mtaa wa mabanda wa Kisongo ambapo wengi wa wanafunzi hao wanaishi. Mikahawa katika mtaa huo pia imefungwa ili kuzuia maambukizi zaidi.
Like I'd say 95% are stable, they're in good condition, and those suspected cholera, but the rapid results that we've gotten show that it's negative.
We are also planning to take water sample to really establish whether there was a contamination of Vibrio cholera in the water source.